Endelea na kipindi cha Jambo Tanzania. Hii ni awamu ya pili na tayari tunao wageni studioni kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na wakimbizi au hali ya wakimbizi nchini Tanzania. Tunaye Deusdedit Masusu ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu Bwana Masusu.
Nashukuru, asante sana.
Pia tunaye Suleiman Mzirai ambaye ni mkurugenzi msaidizi usalama na operesheni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu.
Asante.
Kuna wakimbizi wanaoishi hapa nchini Tanzania kutoka nchi jirani, kwa mfano sana sana za kutoka Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikuwepo na miaka ya nyuma kutoka Rwanda pia, lakini pia kuna nchi nyingine kuna wakimbizi wa ndani. Kwa Tanzania bahati nzuri hakuna wakimbizi wa ndani. Kuna wakimbizi wa kutoka nje wanaokuja ndani, lakini kuna wale ambao wanakuwa wakimbizi ndani ya nchi yao wenyewe. Kwanza tuanze kumfahamu mkimbizi ni nani?
Nashukuru mwenyekiti kutupa fursa ya mtangazaji kutupa fursa ya kuelimisha umma kupitia kipindi chako kuhusu shughuli za wakimbizi. Na kuhusiana na swala lako mkimbizi, hii ni tafsiri ya Umoja wa Mataifa ya mwaka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1951. Mkimbizi ni mtu au watu ambao wanalazimika kukimbia kutoka nchi yao ya asili kwenda kuishi kwenye nchi nyingine kwa sababu zifuatazo. Moja, kwa ajili ya kuwepo kwenye kikundi, itikadi fulani, kuamini katika itikadi fulani ya kisiasa, kabila, dini, rangi, na kinachowakimbiza ni kuogopa mateso kutokana na hiyo hali ambayo wanayo. Na niongezee kwamba wakienda katika nchi ile nyingine inabidi wajitambulishe kwamba wanaomba hadhi ya ukimbizi, watahojiwa na mamlaka, na kwa maana ya mamlaka ya kwetu hapa, waziri wa mambo ya ndani ya nchi akiridhia, basi wanapata ukimbizi. Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye ni mkimbizi.
Mtazamaji, baadaye utapata fursa ya kushiriki nasi kwa kuuliza maswali kwa wageni hao kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusu wakimbizi. Lakini kuna swala la wahamiaji haramu. Mkimbizi na mhamiaji haramu tunawatofautishaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyoeleza hapo nyuma mkurugenzi msaidizi mwenzangu Deusdedit, tafsiri ya mkimbizi kama ilivyotafsiriwa kwenye sheria ile au ile mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1951, lakini vile vile kwenye sheria nyingine, hata sheria yetu ya wakimbizi ya Tanzania ya mwaka 1998, lakini vile vile sheria ya wakimbizi ya Afrika ya mwaka 69. Yule ambaye anaingia na kujitambulisha kusema mimi ninaomba hifadhi kwa sababu ambazo mwenzangu amezitaja, na mamlaka husika ikampokea, akapelekwa kwenye sehemu maalum ya kuhifadhiwa, kwa maana kwa mujibu wa sera yetu ya Tanzania kwenye makambi maalum ya kuhifadhi wakimbizi, na baadaye kupitia zile taratibu husika za kumpasisha kuwa mkimbizi, kwa maana ya kupitia mahojiano, kuulizwa na kueleza historia yake na kuangalia vipengele muhimu vinavyompasisha mtu anaye mgeni ambaye anaomba hifadhi, basi baadaye inapelekwa hoja hizo kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ndio anayeridhia kumtangaza mkimbizi. Yule anakuwa ni mkimbizi, kwa maana hadhi ya ukazi wake nchini inakuwa ni ukimbizi. Sasa mhamiaji haramu sasa anakuwa ni yule mgeni ambaye ameingia ama kupitia njia ambayo sio halali, kwa sababu mgeni yoyote anapaswa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo kupitia kwenye kituo rasmi cha kuingilia nchini na kujitambulisha pale akiwa na vitambulisho husika, kwa maana ya other passport au hati yote ya kusafiria, na akakubaliwa kuingia nchini na kupewa ruksa ya ukaazi ya kukaa nchini, ama ya matembezi ama ya kuja kufanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Sasa basi, yule ambaye anapita njia za panya mfano bila kujitambulisha pale, yule anakuwa ni